Kwa hivyo ukisema la ilaha ukasimama hapo, tayari ushakuwa nini? Ushakuwa kafiri wewe. La ilaha hii kuna nafi, wakanusha ibada ya miungu yote, hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki. La ilaha ay la ma'buda bihaq, kama tulivyosema, au la ma'buda haqqun illa Allah wahdahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukisema la ilaha ukasimama hapo, tayari ushakuwa nini? Ushakuwa kafiri wewe. Ndio maana kuna baadhi ya qabail wanapenda sana kutumia ile neno la ilaha, kisha wanasimama hapo, na ni ada na ni mazoea. Pengine anazungumza maneno hayo min babi taajjub. Hii ni uslubu taajjub kwao katika mazungumzo, akizungumza kawaida, hasa ataka kuonyesha kwamba istaghraba, ameshangazwa na yale maneno kwamba la ilaha, kisha yaqif. Ni makosa, na hii ni ada mbovu na ni dasturi mbovu. Haifai Waislamu kuzua ada ambayo tatanaqadh maa sharia.